Nini maana ya send off? Send off maana yake ni kumsend mtoto wa kike kutoka kwenye mikono ya baba yake na mama yake kumpeleka kwenye mikono ya mtu mwingine ambaye sasa atashughulikia maisha yake. Praise God. Ndio neno send off lilikuwa linatumika kuanzia Biblia. Kwa hiyo kuanzia leo Faith, hata ukija kupata mchumba akikununulia simu umekosea, akikupa pesa umekosea. Hakuna mwanaume ana haki ya kumpa mwanamke pesa kwenye uchumba. Huyo bado sio mke wako, bado hajasendiwa, bado yuko kwenye mikono ya wazazi. Watoto wa kike oye, na wachomea. Wewe unachumbiwa leo, simu yangu ina shida, simu yangu imekata, ashindwa wewe shetani. Baba yako na mama yako akununulie. Bado mtoto wa kiume kule nje hana haki. Akikupa anaweka uwezo wa kutawala. Bado Faith usichukue, Debra usikubali, mpaka siku tunakusend. Utamwambia yule mwanaume, simu yangu mbovu. Leo umekonyezwa tu kwa bahati mbaya. Kijana amekaa hapa chachi muda mrefu, ametoka nje juu, anafanya fanya tu namna hii, umeanza kumsogelea, simu yangu unajua, simu yangu unajua. Ndio maana leo mambo ni ujinga tu. Unasikia hata sikufanya kazi kumuoa huyu. Nilioa tu from nowhere, yani hata sina story. Ni kama ile post anajua alisemaga aje ajue alivyoanza. Kwa hata na mimi sijui nilianza. Nimechukua. Shida tu mtu akijikuru unataka kuita. Anacheua akakuita hivi na hivi. Kaa kwa wazazi wako. Yaani kabla tu umeshachukuliwa, umeshasendiwa. Na ndio maana katika Israeli mtoto akishafanyiwa hivyo na mwanaume, wazazi hawaruhusiwi kumsendi tena. Alishajisendi. Unajua kuna zile simu zinatoka Sajim zinajisendi mfukoni. Zinatuma message hewa 15 mpaka mimi naamua kupiga simu. Halo, mbona hii simu mbona unanitumia message hewa? Hata sijui, kwenye pochi inatuma, ikiwa kwenye meza inatuma, unasikia tu nitabadilisha simu nyingine. Wako watu ni wakubadilisha, mnajisendi mno. Mnajisendi sana mpaka beti inaisha. Mnajisendi mpaka chaji inaisha. Sasa lazima tujifunze. Sasa Biblia inaeleza hapa ulimwengu wa roho unaamua mambo katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. So ukiweza kukamata ulimwengu wa roho through prayer, unapush vitu. Yaani maombi hapa kanisani sio mahali ambapo utakuja uchukue hela. Ni mahali ambapo unakuja unapush. Unapush dakika 10, unapush jambo lako, unaondoka.
Keep on watching Covenant TV. Distance is not a barrier.